Hii ilikuwa kaa yetu ingine mais adui alikiaka kubombarder après avoir basoda kutoka kufanya patrouille de reconnaissance akakia kuattaquer, alizaka angusha drone. Na mimi nawaza hii entité yote ilifikaka na kamata na moto. Hii entité yote niko hapa ilifikaka na kamata na moto, ndio ile. Mwende tu vile, mwende tu kayulu. Mupanule tu kula yulu. Faut muvérifier pale kwa ile tope ya yulu pale. Okay. Mwiyo kama sie batoto wenu hatuko juu ya kuacha maposition, tukubali adui kusema kwamba tunaweza kukimbia. Mouvement ya APC inaendelea kukabilia adui usiku na mchana. Ijapokuwa changamoto ya hali ya kimaisha, njala, basoda, mais tunaendelea kupigana na adui usiku na mchana. Wandugu zangu, Mungu aendelee kuwabariki sana.
Asante baba la baba, mzee wangu wa Suma. Leo nasikia na furaha na information za leo. Ah, kaka Baguma, Mungu akubariki akuongezee. Na wewe mtangazaji wetu, Mungu akupe nguvu na kuongezee baraka, yaani uzipokee, uzipokee, uzipokee. Kwa kweli, ndugu zetu wapendwa, wote wenye kunisikiliza, wazalendo, acha katiba ibadilishwe, acha katiba ibadilishwe, na ikibadilishwa tutaona kama Kongo ni ya Banyarwanda oro ni ya Wakongomani. Pale njo tunatafuta tuone. Na katiba ikibadilishwa, mipaka yote ifungwe, ile kuingia Mkongo wa desordre, wanatoka Rwanda, wanatoka sijui Somalia, wanatoka Eritrea, wanatoka Uganda, wanatoka mahali popote pale, wako wanaingia Mkongo sawa vile, yani sawa vile inzi zinaingiaka tu popote pale kwenye zinapenda. Ache mipaka ifungwe, mipaka ikifungwa na ile recensement inaanza ni kuchambuaka buchafu yote na kusukuma kule kwabo, nabo musibaitiki yake banatoka Rwanda banakuya Mukongo. Kule Rwanda kwabo mutu hawezi ingia ovyo, kuko contrôle moya ya nguvu. Tanzania ukienda contrôle moya ya nguvu, uko Uganda vile vile, inchi zozote zile mbele ya kuvuka mpaka kuna contrôle za ajabu. Sherti Kongo yetu tu njo kilalo cha kila imbwa yote natoka kwenye natoke naingia. Ndugu zetu wa Kongomani, hii turu ni kushimama na kujichunga. Kongo ikuwe ni ile ya zamani walichezea sana, isikuwe tena Kongo kama ile yenye Munyarwanda iko anapigania se inchi ni yake na sio Munyarwanda yeyote. Mwenye iko anapigania Kongo ni Ngotanyi, Ngotanyi na wale Birwaneho kama Birwaneho ba FPL Ngotanyi bote tuseme ndera hamwe zote njo wale wako wanajipiga kifua. Kwa sasa katiba ibadilishwe, tuone mwisho wao, tuone kama wataendelea kucheza. Na njo pale uko naona wanakimbilia katiba isibadilishwe, isibadilishwe, isibadilishwe. Juu ni yabo ya mauaji, ya bwizi, ya ubakaji, ya uporaji mali ya nchi. Asante sana ndugu zetu.
Jambo jambo ndugu Rajabu, habari za sasa hivi ni salama? Ndiyo, ni wa société civile ya Mwenga ngambo za Kamituga Lugushwa. Ni kwa sasa niko Bukavu imasiku.
Nagisi hapa bwana, jana walienda na force batu manyumba baende kumandamano vikashindikana na mafimbo zilikuwa. Mimi niko Bukavu déjà, niko na vivre mu vraiment penye hapa jo biko pitisha mo population vraiment mukutrotire batu nini. Mimi nakutumia ma audio zangu za salamu, nimesisikia unaitia ku media, sisikie kabisa unaitia ku media, sijui kama ni juu ya nini. Portai WhatsApp inatusaidiaka sana, hii ya kwako inatusaidia sana. Ndio hali ilipitikana huko, habakuwa hata na watu, hata habakupata batu, habakupata kabisa. Njo batu wende najifungia manyumba, mabotike bakenda najifungia mule ndani, enda angalia mbalabala yote likauka, hamuna yake batu, maana na budogo balienda napata basi juu habatakoselelea na bamwa bakenda napewa makuta sunaka batoto abukaba na watu bakutu bakwe njo vile me habakuwa kabisa bakuresi hata maandamano yao. Sawa sawa, merci. Na habari ya huko Uvira nako ni salama, ya kwako na pole na kazi ambayo nitumika ndugu yangu. Sawa sawa, asante. Na zaidi mimi niko Bukavu, ndakuwa nakwambia mimi ni drone papa. Mimi ni drone yetu ya nani, ni drone ya Waza Waza. Drone ya Wazalendo iko hapa kabisa. Drone ya Baraka1 TV iko hapa. Hiyo kama kuna drone hapa kabisa, nikaona vya kuona hivi, niko sur terrain peke, ndakusukumia ujumbe na unaitangaza vraiment.
Akili Kabonga. Kuko jamaa mwa alikuita kama jina gani hapa hivi? Alikuita tu ni jina yako me. Kama aliita aje? Bwana, mimi napongeza batu ba Sud Kivu, bale ni ba de père de mère. Bon, benzetu bagoma bale benzetu bagoma boni ba mingi, hata babazi, hata batuzingire, sie tuko ba mingi. Tunaweza na sisi tunapinga kile kitakuwa kikue, sababu kama atudeside, sababu tutakufa tu. Makaburi iko tuishe iona na sisi nabo tutakufa tu, lakini kwa haki mtu anaweza fia haki sababu ataacha uhuru kwa wale wenyewe watabakia. Vitu vya vile ndugu zangu wa Goma, Birere, Kituku, Joli, Majengo, Kilijiwe, batu ya nini kule mbele ya Kituku, msisema sema oh, mimi na misaulika na misalimia. E bwana, tusionelewe tu juu mtu na kakabunduki kake na nini. Mimi hapo najua niko tafuta ile madawa ya bale bazalendo bale. Hey, mie siku mwana mimi mtaniona tu kule vile mimi natoka na mimi na jina langu kamata tu kumako bale. Bayomba bayomba banani. Musiku mnaitika vitu vya vile. Ile ni kuonesha udhaifu. Tusirudie vitu vya vile. Tukasirike. Sababu hiyo ni uonevu.
Bwana Rajabu, jambo baba, habari ya kuamka baba? Na sisi tunashukuru Mungu mzee wangu. Papa Rajabu, unaona sasa kama raia haiko na waka huko. Vraiment tunashukuru sana kwa raia ya Sud Kivu yote en general kwa kuona jana vraiment hawakujipatisha ya maraba kwa kusipofata hivi cha marshi ya bwana bajangili aba rugaruga aba bakahoko. Antuka tunasema asante sana na peuple na jilibera kayo peke ndio vile sasa wazungu navone sasa hatuko na aba bwana ni kutukaza tu na njo mone sasa kama bangana soutenir bakahuku ni ba opposant. Opposition ya Kongo ni ya bure sana. Si wote tuko tayari katiba ibadilishiwe. Katiba Felix Tshisekedi abadilishe katiba ile ni vente ya Kongo. Katiba ya mbele ni ya bwana Kabila na watu yake. Vraiment dunia muzima ione na opposant yote mwangana soutenir bakahuku malere yote peuple congolais tapati itakuwa kubichwa yao yote mweko pamoja na bakahoko vraiment aone kujune ya jana. Ndio vile bwana Rajabu malamiko yende mbali sana, panza sauti sana kakangu, ndio vile baba.
Halo, halo, halo journalist. Mimi nilishaka kuandikia nini kusemesha. Mi siko M23, siko rebel, niko un artisan de paix.
Un artisan depuis. Papa, nitakuwa nasikia yako mnaongea mingi mingi, eh? Unajua pour que Mobutu ashinde vita, hakuna Mobutu hakukuyapiga Jean Sacram akarudia nyuma. Sikiliza kwanza nikakwambia, wakati alikuya piga Rebellion 64, Rebellion 64 ilikuwa kama Bashinwa. Uko unajua kama kila vita inakuwa kama Kongo derrière inakuwa kwa wazungu. Unajua Jean Sacram Pierre Mulele alikuwa kama mwanafunzi ba nani kule Bandundu, akaanza jirévolter ku masomo, akakatakata masanamu, akakatakata makuku, manguruwe ku masomo. Bazungu banamwambia, "Pourquoi ulifaa vile?" Anasema, "Jo nini nyi batoto yenu abezi kwa banafaa hivi, me batoto ya ba noir tu njo benye mnakuwa kama mnapatia makazi za kutoshea nguruwe uchafu, makuku nini." Bazungu akamfukuzaka, akakuwa récupéré par le expatrié chinois, bakambebaka Chine, akasoma, il est rentré, akakuwa kama ministre wa jeunesse, tout ça, tout ça, il s'est révolté, akacréer rébellion appuyé par toujours na entrée yabo ilikuwa ka Burundi. Ile kitu unapaswa kuijua. Jean Sacram, entrée yake ilikuwa toujours, il a fui vers le Rwanda, il était toujours derrière avec ces histoires. La guerre de 80 jours au Shaba, c'est une guerre yenye ilitokaka bazungu, njia ilikuwa Zambie. Vitu niko tafuta kuambia kama vous aimez le Congo. Depuis que nous sommes là à l'époque de Mobutu, de Mwando Simba, de Nguza Karl-i-Bond, de le Tshisekedi, le père Etienne, en aucun jour nilionaka opposition inaappuyer gouvernement. Opposition ya Mkongo ni ya barebelles. Toujours il se rallie derrière la rébellion, batu biko banaua nchi, kuua raia, kupiller mali ya nchi. Na kesho unakuwa una bale bapumbavu bunakuya tena ase buna postuler na population yenye iko amorphe, yenye nakufa na inakuya derrière bale. Nani nakwambia wapi ndio unaweza ona we peki batoto ba nchi, enda angalie mu M23 ni batoto ba Ijwi, ba Walungu, ba Kabare, ba Uvira, ba wapi, bo biko banazania tutapata maposti, habiko banajua. Ulize bebiko Goma, mtu yuko anatoka, bakiona uko na akili banakupiga risasi, banakufanya cha imani, banakufanya defense, bakuona uko na akili banakutwanga nini, bakiona unapasha kupana information ku Congo. Hii ni moja. Cha nikwambie, tuko tunadanganyana papa, mnadanganya batu sana. Shi tuko huku mu nchi ya Uganda huku, hakuna siku Muhoozi atakuwa ngambo ya Tshisekedi, hakuna siku Museveni atakuwa ngambo ya Kongo. Bana badistraire, munasigner bu macontrats bwa mabarabara, munatia bu maambassades bwa ba Uganda, hamujui binye binakuwaka me hakuna FNALU, hakuna bale banakatakata batu Beni, ni bale bale mo bale bale banasema Luganda ni batu ya huku. Sasa kama barebelles gani banaweza kuwa banatoka Uganda na Uganda sibapigi? Sinyi bakongomani tufunguke macho. Ba M23 gani banakimbiaka banavuka Bunagana Kashindi, eh? Banaenda umu mu Masisi, umu mukiwanja, banavuka Rwanda, banarudia, banakuya nani Nangaa nakuyaka hapa Mukampala, banazungumuza, banafaa meeting, banafaa politiki, ba Bertrand Bisimwa biko na manyumba hapa Mukampala na mu Rwanda, bale boti. Et puis il vous trompe que sont des Congolais, ils viennent pour non. Ao ba Uganda hakuna Rwanda, hakuna Burundi, nani na Uganda, hakuna Kenya. Hii partie ya Sud nani Sud Sudan hii yenyewe Museveni alienda kamatishi ni bopeki. Kwa hiyo kitu niko natafuta kuambia huku balishikamufulaka bakajiita Banyankole pour que badominer batu ya Baganda na Muganda. Leo Bobi Wine hakuna siku anaweza furokota. Uliona nani Museveni nani ye Muhoozi Kaguta anamkimbiza wapi? Njo lishakaona général njo kwa bona Mkongo général haizi fiotoro kwenye ministre wa défense iko Meangalia huku Muhoozi ni militaire, menjo mwenye kwa pana maoni. Tafuta kuambia tu kitu kimoja, tumechoka shina ba journaliste bumara, oh, shinjo Radio Kivu, shinjo sijui binini. Ah ah, tunaomba kitu kimoja, kama Tshisekedi akamate ndege za vita, juu ya nini mnastopaka? Juu ya nini? Oh, saa njo mnaanza, oh, kama njo jongo jongo, kama jango, kama wapi, Sukhoi ile Sukhoi ya kupi. Acha nikwambie journalist, wakati Mobutu alikuyaka kushindwa mu 96, tulionaka avion de guerre na kuya ikapiga mkadutu ikapiloneli moya na ikaenda na ikurudiaka tena. Na mimi kwa Bukavu shi hatuko pour na zile madialogue, hatuko pour na vile vyenye mko mnasema oh bya maseselefe, hatuko pour ayetu kuyo huko one Banyamulenge banacheza, ulibaona we peke banakamata mwingine banacheza, kisha mnabaita biko bakongole. Wapi ndio ulishakaona arme ya nchi bana inani frustré geuke asenjo rébellion? Wapi ndio ulishakaona vile? Tu te souviens tena jinsi baligeuzaka ex-FAZ à l'époque de Mobutu, ase ex-FAZ ni ba rebelle tena njo mnaanza geuza Banyamulenge, Banyamulenge banaanza onyesha kama nani FARDC haiko armée ya mzuri, nani wazalendo mena un groupe de rebelles njo na bebatu bichwa binakufa biko.
Kuna mabinti ya Javu benye wanaolewa Rwanda bako pale. Sasa munapokamata kabila moya munaibachia fasi territoire yote mzima iongozwe na lugha moya, hakuna siku tunaweza kuwa na usalama. Hakuna siku, hakuna siku lugha moya haiwezekani. Hata Kalehe bachange tribu ya Kalehe na watu wengine baichange. Ile faiblesse ya bakongomani kuona bamusika ya kitusi banapita mungini banatetemeka, aseme aba njo baliumbikaka mzuri, anamuoa anamupeleka kunyumba, hajue kama balibatega kusudi bakamate budongo yao. Ile njo tatizo tuko nayo. Njo kusema kwamba mimi kwa ngambo yangu ni kwamba mujaribu sana kuhamasisha watoto wetu wapambane hii vita, wakamate Minembwe kama vile bakina Mutayomba bako banapambana vita kusudi bakamate Masisi. Masisi kisha toka kumikono yao, Minembwe inatoka kumikono yao, tayari tunajua kama hii vita tumeiganye. Ile ni neno la kwanza nilitafuta niseme. Neno la pili ni kuambia bandugu zetu wenye wako Bukavu, bandugu zetu wenye wako Bukavu, inatosha madharau ya mtusi kuwadharau ndugu zangu, inatosha ile kabila kuwakamata sawa vile bilubi, inatosha. Kuna wakati mwingine ukipiga mtoto asubuhi magharibi, asubuhi magharibi, unakuwaka huko natosha ule mtoto amo, unamtosha amo oga, siku moja atakusimamiaka na kupiga mwereka, unajikuta huko chini, hata ulimzalaka mtoto. Na njoo kusema kwamba wandugu zetu wenyewe wako Bukavu, hii uvamizi ambao wamewavamia, magari mulikuwa nazo, manyumba mulikuwa nazo, pesa mulikuwa nazo, lakini wamewavamia kiasi wanawanyang'anya haki yenu. Leo hamuna la kusema. Leo Rwanda ndio inatawala Bukavu. Sasa inafika mwisho, ndugu zangu, mulamuke batu ya Bukavu, benye bako mbali, benye bako karibu, mulamuke muone province yetu, mutumie nguvu yoyote, muungane na jeshi, muungane na bazalendo, muungane na muone iwezekanavyo Bukavu muitoshe mikono ya wale watu. Mutaendelea kuwa batumwa mpaka wakati gani? Mpaka wakati gani? Tunawaamusha mawazo, mufikirie mzuri, mufikirie mzuri. Sawa. Hii njo neno nilikuwa nayo ya asubuhi ya leo tarehe 28 mwezi wa 7, ya kwamba niwatumie kama ujumbe huu. Mungu awatie nguvu. Sie tuko mbali na nyie, lakini tutapiga magoti. Mungu wa mbinguni awatumikishe na wawezeshe. Asante Papa Rajab, Mungu akubariki kwa kazi unayofanya pamoja na mama, na wazidishie neema ya Mungu iwafunike. Asante.